Nyingine ya tembo. Tembo wanawasumbua, lakini kwa taarifa nilizopewa wanasema tembo walifuatwa kwenye makazi yao, kwamba tembo walifuatwa kwenye makazi yao. Kwa hiyo tembo huwa wanakwenda mara moja moja kutembelea maeneo yao, maeneo yao ya kale. Nyie mlivamia hapa karibuni, wao ni kale, walikuwepo hapa kabla yenu, na ni njia zao za kihistoria. Wewe umezaliwa, ndio maana hata mnadai kijiji. Kwa nini sio kijiji hichi? Ni kipya. Nataka kiwe kijiji ili mjirasimishe kwamba nyinyi ni wakazi halali. Lakini wakazi halali wa hapa ni tembo. Hey. Sasa tembo ndio makazi yao halali ya kihistoria ni hapa. Sasa nyinyi mmekuja mkavamia makazi ya tembo, tumekubali. Ndio maana mmeweza kuishi na mmetengeneza mazingira ya kutaka msajili kijiji kiwe kijiji ili mjipe uhalali wa kuishi kwenye hichi kijiji. Na ndio maana nasema na mimi nitawasaidia mpate huo uhalali ili mpate usajili. Au hamtaki? Nataka mtaki. Kani kimesajiliwa kijiji hapa? Hichi ni kijiji hakijasajiliwa. Kwa nini? Kwa nini hakijasajiliwa? Mimi nimeenda jikoni, nimeenda kuuliza kwa nini kijiji hakisajiliwi. Bugingija kimo kwenye hifadhi ya eneo hilo la kihistoria. Sasa mimi ndo nawaambia yale ambayo nimekutana nayo. Lakini ukiangalia kweli, kwa sababu si ni kitongoji, kitongoji kinazaliwa, kitongoji kinakuwa, mwisho kitongoji kinakuwa kijiji, kijiji kinakuwa kinakuwa kata, kata inakuwa inakuwa wilaya, mwisho mkoa. Kwani Manonga ilikuwepo? Ilikuwepo, lakini imekuwa ikaja Manonga. Sasa sisi tumekubali na hii iwacha ikue iwe kijiji, ili tembo tuwaondoe. Ila wanapokuwa wanakuja, wakati mwingine ndio tunakutana sometimes na mitihani ya hapa na pale. Sasa niwaambie ndugu zangu, tumeongea na waziri juu ya tembo, wataleta ndege kwa ajili ya kuwasogeza katika maeneo yao ambayo wanatakiwa wanajua watu wa hifadhi. Mimi sio mtu wa hifadhi, mimi kazi yangu kufikisha nini? Taarifa. Waziri anajua kwamba tembo wanasumbua. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuvumilia kwa kipindi hichi wakati jitihada zinaendelea kufanyika, kwa sababu alikuja wataalamu kutoka mkoani kipindi fulani kushughulika nao, na wenyewe walivyokaa na wakafumaniwa na tembo, na wao wakabidi wakimbia, hawajarudi mpaka leo, walikimbia. Kwa hiyo ndugu zangu, tuvumilie mambo ya tembo haya, kwa sababu ni makazi yao ya kihistoria. Zamani pale hapo Dodoma hapo tena kwenye kile chuo kikuu cha Dodoma, na tena hapo wako wanafunzi zaidi ya 50,000, lakini tembo wakati fulani huwa wanapita pale pale chuoni, sababu ni njia yao ya kihistoria. Wanapita, wanaenda, wanapita, wanarudi, lakini ni mjini Dodoma, ni jiji limekuwa. Kwa lazima tukubaliane hivyo vitu, na wenyewe wana haki ya kupita katika maeneo yao ya asili, lakini tutaendelea kuyadhibiti ili muendelee kuishi vizuri. Na hapa mnazaliana sana, ndio maana tunataka zahanati kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni kazi kumpeleka mjamzito umbali mrefu, kumpeleka Simbo, mara umpeleke Igoeko, mara umpeleke, kwa sababu mnachapa kazi.